Rashidi yuko wapi? Njoo na Mwajuma. Njooni hapa waone bwana. Sogeni hapa. Eti Rashidi na Mwajuma naitwa wanakaa mbali mbali. Haya, sogeni hapa Mwajuma na Rashidi. Hawa wote wamekuja kwa ajili yenu na heshima ya kijiji. Sasa mwende mzingue. Tunahangaika hapa na kijiji, mnaoana, baada ya siku mbili tunasikia kila mtu zake. Tutawatandika viboko kijiji kizima. Kuna watu wameacha shughuli zao. Huyu bwana ametoka mbali, sasa hivi angekuwa Mwanza, lakini akasema Mheshimiwa DC, mimi nitakuja nifike kijijini waone. Ndugu zangu, nyie mmechelewa, tumeshaunda kamati. Jumla ya kamati ngapi? Kama 7. Tumeunda kamati ya mapambo, tumeunda kamati ya chakula, usafiri, tumeunda kamati ya mapokezi na tumeunda kamati ya mavazi, vijora vya kina mama. Lakini pia tumeunda kamati ya kupeleka mahali. Mahali inapelekwa Ijumaa. Yaani sipati picha siku hiyo. Na siku ya harusi nikija hapa sitaki mtu aniite mkuu wa wilaya. Jina langu ni Magoti tu, mwananchi wa Kidugalo. Haya, wape wa jamangu, karibu sana bro. Inafanya kazi. Huyu bwana amekimbiza gari, ametoka mbali sana.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Christopher Godfrey, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Exclusive Entertainment. Kwa hiyo na sisi tukaona tumsapoti Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama kampuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Rashid anapata msingi mzuri wa biashara ili aweze kumtunza mke wake. Rashid, kwenye Uislamu mwenye jukumu la kumtunza mke ni mme.
Mwajuma, sogea kwa mmeo hapa.
Kwa hiyo hapo wewe una jukumu, usimtegemee.
Mwajuma.
Mwajuma, wewe ni jukumu lako kumtunza Mwajuma. Kwa hiyo tumekuletea mtaji kidogo wa kuhakikisha kwamba unamlea Mwajuma inavyotakiwa na watoto mtakaojaliwa. Sawa Rashid? Na tulichokileta kwa sababu ulionekana unafanya shughuli ya kuuza chipsi, nadhani sijakosea mheshimiwa
Ndio Mwajuma anauza.
Mwajuma. Kwa hiyo tumebeba trei 50 za mayai. Kwa hiyo nadhani Mr. Rashid utakuwa ni mwanzo mzuri na tutaendelea kufuatilia ili tuone kwamba hizo trei zimezalisha, zimepatikana zingine 500. Umeelewa?
Hapa tumebipu kidogo kamati, mambo yameanza kuitika. Sasa Mwajuma na Rashidi, sio tena watu wamekaa hapa kijini, unaanza kuwapita na wameinulia midomo hivi.